Ndugu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Gervas Nyaisonga, ni askofu wa Jimbo Kuu la Mbeya. Napenda kuwapa salamu za Noeli na mwaka mpya, mwaka tunaotarajia 2025. Ninawatakieni nyote furaha na heri kuu za Christmas na mwaka mpya 2025. Sikukuu ya Christmas huadhimishwa na Wakristo na wasio wakuwa Wakristo. Lakini kwa Wakristo tunaadhimisha kukumbuka siku ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi na Mkombozi. Sikukuu ya mwaka mpya huadhimishwa na Wakristo na wasiokuwa Wakristo kwa heshima ya Bikira Maria, mama wa Mungu, na pia ni siku ya kuombea amani ya ulimwengu. Fumbo la kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni fumbo la umwilisho wa neno wa Mungu. Yaani Mungu aliye roho tupu anatwaa mwili katika mwili wa Bikira Maria na kuwa mwanadamu. Umwilisho una maana kubwa sana kwetu. Umwilisho unautukuza mwili wa binadamu na unamfanya Mwenyezi Mungu akae kati ya wanadamu. Hapo tunapata jina jingine la Yesu ambalo ni Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Malaika walijulishwa juu ya jambo kuu katika mji wao. Walipewa habari njema ya kuzaliwa Mwokozi. Hata sisi tunaposherehekea Noeli au Christmas, tunakumbushwa juu ya jambo hili kuu kuhusiana na utu wetu. Katika salamu hizi ninapenda tukumbuke kuwa kwa kutukuzwa kwa mwanadamu tumekubali deni la kulinda utukufu wa mwili wa binadamu. Kwa hiyo, kwa Christmas na mwaka mpya tujitahidi kulinda na kuheshimu mwili, miili yetu na miili ya wengine. Tuzingatie yafuatayo. Mosi, tusimuue mtu yoyote akiwa katika hatua yoyote tangu ujauzito hadi uzeeni, akiwa katika afya au akiwa katika ugonjwa. Pili, tusidhalilishe nafsi ya mtu kwa vitendo vyovyote haramu, mathalani utumwa, biashara haramu ya watu, utekaji nyara, ubakaji, ulawiti, usagaji, utesaji wa watu na hata uvaaji wa mavazi kinyume na maadili yetu ya kitaifa. Tatu, tupige vita kwa dhati ukengeufu wa kingono unaodhalilisha mwili wa binadamu. Tunajua masuala ya ushoga na usagaji yanavyoonyesha wazi kuna ukengeufu wa kingono. Nne, tuwe na kiasi katika matumizi ya mali zetu ili umaskini wa roho uonekane katika maisha yetu. Tano, tuelimishe jamii umuhimu wa kutambua hadhi ya utu wa mwanadamu. Sita, tuwe vielelezo vizuri vya maisha safi ya kiutu. Na saba, maisha yetu yasheheni upendo wa kidugu kwa watu wote. Haya ni mambo muhimu kuzingatia wakati huu tunapoona hadhi ya mwanadamu inavyotukuzwa na Yesu Kristo mwenyewe. Ndugu zangu, tusipochukua tahadhari hizi, tutakuwa tunatenda dhambi ya kutokujali utukufu wa mwili wa mtu na tutakuwa tunamkosea Mwenyezi Mungu. Kwa mwaka huu unaokuja 2025 ambao tunauita ni mwaka mpya, ni mwaka muhimu sana kwetu kiimani na kijamii. Kiimani ni mwaka wa jubilei ya Ukristo, miaka 2025 ulimwenguni. Baba Mtakatifu anatualika tuadhimishe mwaka huu kwa shukrani kuu kwa Mwenyezi Mungu anayetudumisha katika imani kwa miaka yote. Aidha, anatutaka tuishi mwaka 2025 tukikumbuka wajibu na haki zetu ili watu wengi zaidi wamfahamu Kristo na kupata wokovu kwa njia yake. Kijamii, mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu nchini Tanzania. Tunao utaratibu wetu wa kupata viongozi kidemokrasia tukiongozwa na katiba ya jamhuri yetu. Ninawasihi kwa dhati kila mtu aheshimu miongozo tuliyojiwekea katika mchakato wa kupata viongozi wa kijamii. Mpaka sasa Watanzania tunao uzoefu wa kufanya uchaguzi mkuu. Katika chaguzi zilizopita hapa nchini na nchi nyingine, tumepata mafunzo mengi yanayoweza kutufanya sisi tufanye vizuri zaidi katika uchaguzi wetu ujao. Ninawasihi watu wote tukusudie kujifunza na kujirekebisha kutokana na maamuzi na makosa yetu yaliyopita. Ninaamini vyama vinaweza kujitayarisha vizuri kwa kutafakari na kujifunza juu ya mafanikio ya vyama vingine. Lengo lisiwe kuharibiana harakati za kupata fursa ya kuongoza watu na taifa. Lengo liwe kutafuta fursa ya uongozi kwa kuheshimu haki na wajibu. Kila mtu ashinde au ashindwe kulingana na mastahili yake. Tukitumia hila katika kutafuta ushindi kwenye uchaguzi mkuu, basi tujue kuwa ushindi utakaopatikana utakuwa si halisi, na ushindi huo badala ya kumpa Mtanzania furaha, amani, maendeleo na heshima, utampa karaha, fedheha, mateso, umaskini na hata kifo. Kila mmoja wetu ajitahidi kuwa mjumbe wa amani kwa watu wote na taifa letu kwa ujumla. Bwana Yesu alikuja kustawisha amani. Hatua zote alizochukua zililenga kutimiza azma yake. Ndiyo maana kuna wakati mwingine alijizuia kutumia uwezo wake wa kimungu katika kujihami. Alijizuia ili afanikishe azma ya kumpa mwanadamu amani na ustawi wa kiroho na kimwili. Vyama vya siasa, wagombea wa nafasi za uongozi na wapiga kura, tuzingatie sifa hiyo ya Bwana Yesu. Tuwe tayari kujizuia kutumia mamlaka, umaarufu, ujanja, nguvu na utaalamu wetu kwa maslahi binafsi. Tuepuke kishawishi hatari cha kufurahia udhaifu wa wengine. Inapobidi kusaidiana kucheza mchezo wa uchaguzi, tusaidiane ili watazamaji na wadau wa mchezo huo waone kuwa wametendewa vizuri na wachezaji. Hakuna mtazamaji anayefurahia vurugu kwenye mchezo anaopenda. Yesu Kristo, mfalme wa amani, awe ndiye shujaa wetu. Atuhamasishe katika majukumu yetu kwa mwaka mzima 2025. Nawatakieni nyote heri na baraka tele za Krismasi na mwaka mpya. Yesu alikuja ili tuwe na uzima na hakika tuwe na uzima tele. Asanteni, sikukuu njema. Mungu awabariki sana.